Tupo willing katika hilo, lakini changamoto inakuja sehemu moja sana kwa watu wa online. Tutafanya kazi, labda tutaenda kwenye miradi, tutafanya, tutarusha, lakini ikija kwenye wakati kwenye mipira, sisi tunasema kwetu sisi ni furaha, ni wakati wa kuenjoy. Lakini mwaka jana na mwaka juzi nimefanya kazi kubwa sana ya kuwafungulia watu online zao baada ya kufungwa, kuchukua maudhui ya mipira ya Kombe la Mapinduzi kuweka kwenye YouTube channel zao. Hii ni changamoto, sijajua labda mnakubaliana vipi na watu ambao mnawapa haki ya kurusha yale maudhui. Angalau ungefanyika utaratibu mmoja, kwa sababu sote ni Wazanzibari, ni nchi yetu, tuna haki ya kurusha kile kitu. Angalau labda mngewezesha Zanzibar Cable au ZBC wakawa wanatoa link kwa ajili ya online media za hapa Zanzibar kuweza kustream yale matangazo, ili mwisho wa siku watu ambao mmewapa zile haki za kurusha yale matangazo wasije wakazifungia hizi online.
Ukweli ni kwamba unapompa mtu exclusive rights kuna sababu nyuma yake. Tunakuwa tunafunga kabisa mkataba wa kimaandishi na wale Azam TV. Na problem kubwa inayokuja Azam yeye kwenye hii mapinduzi, mfano kama budget ni milioni 500, karibu 300 anatoa yeye. Unaelewa? Yaani sisi, na niseme ukweli hapa, huu ni unakwenda mwaka wa tatu. Uko nyuma nakumbuka serikali ilikuwa inatoa fedha kwa ajili ya kuandaa sherehe za mapinduzi. Kwa hiyo kunatafutwa pia na kwa wadau wengine. Lakini huu mwaka wa tatu toka mimi waziri mimi nimeingia, serikali imesitisha kutoa fungu. Single pain haitoki. Tumeambiwa wizara sasa tafuteni wadhamini. Kwa hiyo ikabidi sasa tukaze misuli kweli kweli ili tuende vizuri. Kwa hiyo Azam ukiwafuata anaweza kukupa sawa, kukwambia nitakupa 500 million, nitakuoneshea mpira wako live, nitakusafirishia timu zako zote ambazo zinatokea upande huu bure, halafu unipe exclusive right. Unakataaje? Kwa hivyo ndugu zangu, lazima tuelewane. However, tutalibeba angalau kwa uzito wa miaka 60, na sisi ndo wazawa wenyewe, tutakwenda kukaa na Azam. Nitawaita wahusika wa Azam ofisini kwangu wiki hii hii tuzungumze, alafu feedback mtaipata kwa watendaji, lakini lazima tuwekane clear. Nalo ni kuipongeza serikali yetu ya awamu ya 8 kwa kuendelea kuyaenzi mapinduzi hadi kufikia miaka 60. Kwa hiyo kutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo zimeandaliwa. Tungependa kuona kwamba vyombo vya habari hususan vya binafsi vinakuwa mstari wa mbele, kwa sababu vya serikali wapo hapa, lakini wao wanajijua ndio wajibu wao namba moja kuyatangaza mema ya serikali. Lakini vyombo binafsi kuna wakati vinaweza vikasema kwamba tunayo option. Kuna wengine wanaweza kuona kwamba hakuna hata haja ya kushiriki kwenye mambo ya mapinduzi. Kwa hiyo tukaona ni vyema tukae pamoja kushirikishana kwamba tuna hili jambo ni kubwa, ni letu sote, na tukiendelea kuyatangaza mapinduzi ya miaka 60, maanake tunaitangaza nchi yetu ya Zanzibar. Kwa hiyo maanake utalii ukikua ni sisi ambao tumechangia, uchumi ukikua ni sisi ambao tumechangia, nchi yetu ikiimarika kidiplomasia ni sisi ambao tutakuwa tumechangia. Yaani linakuja kuwa sasa sio suala la mtu mmoja, ni suala la pande zote mbili za serikali na sekta binafsi. Kwa hiyo kuna activities nyingi, na ni declare interest kwamba Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo inakabiliwa na jukumu zito la kuyatangaza mapinduzi.